Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana, tukiendelea kufanya exclusive interview na miongoni mwa watu ambao wanahudhuria katika kituo cha Firdausi Dua Center, kituo ambacho kinapatikana Kongowe kwa Mkorea. Wanakuita nani?
Naitwa Mayasa.
Mayasa kutoka wapi?
Kutoka hapa hapa Kongowe.
Toka umeanza kuja katika kituo cha Firdausi Dua Center hadi hivi sasa una muda gani?
Toka nimeanza kuja hadi sasa na kama miezi miwili hivi.
Miezi miwili, maanake una Jumapili 8, si ndio? Wewe kwa mara ya kwanza kabisa Firdausi ulimsikia ukiwa wapi? Yaani mpaka unaweza kusikia neno Firdausi au kumfahamu Firdausi, ulimfahamu ukiwa wapi?
Kwa kweli mimi huwa siku ya kwanza kumfahamu nilikuja tu hapa hapa Kongowe kwa ndugu yangu, maana mimi sikai hapa. Kwa hiyo nilipokuja hapa Mbana.
Unakaa wapi?
Kwa hiyo nilipokuja hapa siku hiyo nimekaa, kuna mama hivi hapo nyumba niliyofikia hiyo. Alikuwa ananiambia mimi nataka niende kwenye dua. Yaani wakati wa maongezi tu na wenzangu. Akasema mimi nataka niende kwenye dua, ndio nikamuuliza dua hiyo wapi? Akaniambia hapo, kama vipi twende, nikamwambia sawa. Ndio hiyo siku ya kwanza kaja wote.
Okay, baada ya kuja sasa kwa mara ya kwanza, nini ambacho kilikuvutia mpaka kikakufanya ukaja kwa mara nyingine tena na mara nyingine tena mpaka ikafikia sasa hivi ni mara ya 8 mfululizo unakuja? Kuna kitu gani hasa ambacho kilikuvutia katika hiki kituo?
Kwa kweli kimenivutia mambo mengi sana. Kwa dua zao kwa kweli nimezielewa sana.
Kwa kuna jambo lolote labda ambalo lilikuwa linakusumbua?
Mimi kwa kweli nasumbuliwa sana, tena sana.
Na nini?
Yaani nina matatizo. Na matatizo yanayonisumbua mimi, yaani muda mwingine naweza nikakaa tu hivi napiga piga. Yaani kichwa huwa kinanisumbua, huwa napiga kelele hapo, hakuna chochote kinachotokea. Yaani nikipiga kelele hakuna, yaani tuseme siongei, wenyewe wanavyosema. Napiga kelele tu basi. Bila kuongea siongei.
Okay, baada ya kuja hapa sasa kuna mafanikio yoyote ambayo umeyaona?
Baada ya kuja hapa kwa kweli mafanikio kidogo nayaona. Kwa kuwa mimi sikuja kwenye siji mara kwa mara. Mafanikio nashukuru Mungu kwa kweli.
Okay, unamzungumziaje sasa Firdausi? Firdausi ni kijana wa aina gani? Yaani kwa mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza hivi sasa, sawa, na anasikia neno Firdausi na hajawahi kufika hapa, huyo kijana ni kijana wa namna gani?
Kwa kweli huyu kijana namba pongezi zake kwa kweli. Yupo vizuri.
Wito wako sasa kwa watu ambao pia huwa hawaamini hivi vinavyofanyika, wanaamini labda kuna watu wanaandaliwa kwa ajili ya kupiga makelele, watu wanaandaliwa kujifanya kama wamepandisha na nini, wanahisi kwamba hivi vitu ni vya kutengeneza, havina uhalisia aina yoyote. Wewe umeletwa hapa na mtu ambaye amesema mlikutana tu mnapiga story na ukaja na ukajionea. Hilo unalizungumziaje kwa watu ambao hawana imani na hivi ambavyo vinafanywa?
Kwa kweli watu wanaongea, kweli watu wanaongea sana, lakini sio kweli.
Kwa sababu umefika umejionea mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimejionea.
Sawa sawa, wito wako kwa jamii, kwa watu ambao wanakutazama hivi sasa unawaambiaje?
Mimi ninachowaomba waje kwa wingi, wasikae wakasikiliza maneno ya watu sema oh, labda vitu si vitengenezwa vifanywa hivi, hamna. Waje kwa wingi, waje kujionea wenyewe.
Sasa nikushukuru sana. Mimi naitwa nani?
Naitwa Mayasa.
Mayasa. Mimi naitwa Omar Salum. Hadi wakati mwingine tutaendelea kuyapata yale ambayo yanajiri yakianzia huku huku maeneo ya Kongowe kwa Mkorea. Lakini kama bado huja subscribe, jaribu kufanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uweze kupata notification juu ya yale yote ambayo yatakuwa yanajiri kuanzia huku huku maeneo ya Kongowe kwa Mkorea kwa Sheikh Sharifu Firdaus. Lakini kulike, kucomment na kushare inaruhusiwa. Asante kwa kuendelea kutuamini. Hadi wakati mwingine. Chao.